Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zari the Boss Lady ameweza kutoa neno sasa kwa mara ya kwanza kuhusiana na ubalozi ambao alikabidhiwa siku ya jana.
Yep. Amebidi aongee kwamba kipi kinachoendelea, kipi kilichojiri, ni kwa nini mimi nipo Tanzania, nafanya nini
mimi nafanya nini kwenye hiki kitu ambacho nimepewa.
Sawa sawa.
Zari ni Mtanzania huyo?
Ya, sio Mtanzania bana.
Yani kupitia yani yeye ndio maana amesema kwamba ndio maana kwenye neno lake anasema moyoni mwangu nikivuta hewa nikikanyaga naiona Tanzania.
Kwamba anahisi kitu kwamba ni kwa nini nisifanye, nchi naipenda sana. Inaonekana anaipenda Tanzania.
Kwa anasema akivuta hewa atakapokanyaga popote, yani yeye anaiwaza Anaiwaza Tanzania.
Tanzania. Sasa anaipenda.
Maana Tanzania iko moyoni, ndio yeye akasema huyu Mtanzania.
Maana yake tunaweza kusema kwamba Tunaweza kusema kwamba yeye pia ameona mafanikio ambayo ameyapata kupitia Tanzania.
Mtanzania wetu huyu.
Kwamba mimi baada ya kuwa karibu na Diamond kuna vitu ambavyo vilibadilika sana. Kwa maana yake yani kwa maana Kwamba mimi toka nimekuwa tu na Diamond nikajulikana kwa Diamond.
Inaweza kuwa pia reason kubwa. Maana yake hii ni kama vile shukrani.
Shukrani kwamba yani mimi Tanzania kiukweli wananipenda sana. Kama wananipenda basi na mimi lazima nionyeshe upendo kama mimi pia nawapenda. Unajua mtu kujitoa kuwa balozi wa hiari kwa ajili ya nchi fulani.
Maana ameshaona ile nchi wanampenda.
Wanampenda sana. Kwa maana yake sana walipaji sasa watu kwa upendo ambao wanaonyesha. Kuwazalia watoto haitoshi, kwamba eti watu wakina Tiffah ni nini? Haitoshi. Kipi ambacho naweza kufanya kwa ajili ya taifa zima waamini kwamba mimi nipo nao. Kwa kutangaza utalii na tukaja kupata watalii kutoka nje, mataifa tofauti tofauti, South Africa labda wengine, kuna wengine ambao watatoka nje ya nchi, hata nje kabisa mbali huko ambao Canada wapi huko Mexico, wanakuja Tanzania kupitia Zari the Boss Lady. Wanakuja kwamba Tanzania pako hivi na hivi, ni pako fresh sana. Kwa hiyo tutapata pesa, hizo pesa zitatusaidia sisi wananchi wote wa Tanzania kununua madawa.
Lakini kupitia
Zari the Boss Lady, kununua madawa, madawati mashuleni, kutengeneza barabara, visima vya maji, kila kitu kupitia Zari the Boss Lady. Kwa maana yake hapo ndo tunasema shukrani.
Kwa Zari wewe unamuona mbali.
Kwa kajitolea.
taifa la Tanzania
Kwa maana yake kajitolea kufanya kitu kikubwa sana kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Lakini watu japokuwa kuna watu wengine wanasema wako wapi, wengine wa Tanzania mnawaacha ni nini? Sometimes pia Hawajataka.
hawajataka.
Unajua kama kweli unajua yeye kuna mtu mwingine labda anaweza Mtanzania anataka apewe fungu, umeona? Kwamba mimi bana siwezi katangaza utalii bure, wekeni mezani hapo Kitita cha pesa ndo nitangaze.
Pesa.
Lakini kama angejitolea na hata Mtanzania akasema mimi nataka nitangaze utalii bure. Fresh nadhani, alafu ni star mkubwa kabisa, kwa mfano labda kina Wema Sepetu kina Hamisa.
Chapu mno.
Unasema okay, fanya basi hivyo mama, tutangazie utalii wetu. Una vitu kama hivyo. Lakini Zari kwa ameamua tu, kwani kama vile ni kama vile Mtanzania sasa, acha ni kidogo ni watangazie utalii wenu wa Tanzania nje ya mataifa.
Zari Boss Lady bwana amekuja na kusema kwamba Tanzania ni sehemu yangu pia, nikivuta hewa na kukanyaga ardhi yake ndani yangu naona msukumo wa kufanya jambo zaidi. Yaani kwamba anapotua hapa Bongo, anapovuta hewa ya Bongo, akanyaga ardhi ya Bongo, anaona msukumo wa kufanya kitu kikubwa zaidi Tanzania.
Akivuta hewa ya Tanzania. Okay. Kwa ajili ya Watanzania.
Anasema leo nimepata nafasi yenye thamani ya kuhudhuria mkutano wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo nilitambulishwa kama balozi wa hiari wa utalii. Ninafurahia kufanya jambo kubwa ninalolipenda kuliona likileta matokeo makubwa ili kujenga uchumi wa Afrika. Na leo niko Tanzania.
Okay.
Anasema asante sana Dr. Tulia Ackson, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wabunge wote pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii Tanzania. Ameandikiwa na mtu hapa. Hapa ameandikiwa na mtu.
Kwa nini namna?
Piga wagaragaza.
Anaandika kwa Kiingereza afu ana translate na kuja Kiswahili tap. Anahamisha tu, ana copy and paste.
Mwandiko nilikuwa nauona wa Diamond kabisa. Akamalizia pale hashtag utalii wetu nembo yetu.
Hiyo ndo waga ni kauli mbiu ya utalii. Kwamba utalii wetu nembo yetu.
Nembo yetu.
Kona huyo alikuwa ni maneno ya Zari the Boss Lady. Zari bana hongera.
Anasema, leo nimepata nafasi yenye thamani kubwa kwa kuhudhuria mkutano
Kutembelea Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sawa sawa.
Hapa akaja akasema hongera sana, hongera sana Mama Nilani, hongera sana. Wewe ni mwanamke na nusu. Anasema yes you deserve it, kwa sababu wewe ni big brand, watu wengi wanakujua na wanakufuatilia. Anasema hongera sana, wewe ni true inspiration. Anasema I love you.
Mungu azidi kukulinda katika kazi yako ya uambasada.
Mungu awe nawe.
Hao ndo safi hao.
Akuongoze.
Safi hao.
Timu yake hiyo.
Timu yake.
Unaona hapo Nillan, strict Nillan. Mtoto wake huyo.
Lakini lawa safi hao.
Yeah, of course wanaandika vitu vya maana. Lakini kina Mange wenyewe hapo lazima wapinge, wakosoe. Wapinge waseme hapana, hiki sio. Hapa sio poa kabisa.
Du. Hapo mwingine anasema kwamba the boss is the boss is the boss. Wenye wivu wajinyonge leo.
Wanaoumia lakini ndio umeshapewa heshima hiyo na taifa.
Kwa kwamba huwa kazi yao ni kelele tu. Kwa sababu kwamba kabisa, yani wanatamani wawe yeye. Sasa kwamba wewe unatakiwa tupewe taji.
Okay.
Unatakiwa upewe taji.
Pewe taji. Sawa.
Kwa sababu wewe ni really definition of queen.
Kwa hiyo ndo maana halisi ya queen.
Queen.
Okay.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba ukawekewe ulinzi mkali sana Mama T.
Popote ulipo.
Uwekewe Ulinzi mkali sana Mama T.
ulinzi mkali.
Kwa sababu umeweza kufanya jambo kubwa la kitaifa.
Sawa.
Wanasema kwamba Zari kama Zarina, tutajificha wapi sie na shofu zetu jamani, za maharage ya kupigia picha.
Za maharage? Malenji.
Kumbe za marenji. Ndio mimi nilikuwa nafikiria za maharage. Marenji ndo anaandika hivyo jamani.
Malenji ya kupigia picha maana yake Hamisa Mobetto.
Mbona tunaangalia hata renji za kupigia picha.
Malenji.
Sasa kwamba tutaficha wapi sie sura zetu na shofu zetu za marenji ya kupigia picha.
Hamisa Mobetto si ndio juzi alionekana yuko kwenye renji.
Ya, jamaa anafuatilia.
Kama tutaweka wapi sura zetu?
Tutaweka wapi sura zetu?
Haya bana, ataweka popote.
Yapo mwingine baada ya kusema hivyo sasa comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba jiji kimya, maana mama lao anatawala, akiondoka wanajitokeza.
Wanafurahi sana kwamba asivyo watu wametulia. Na baada ya kuondoka watajitokeza sasa kina Hamisa tutaona, lakini Hamisa na post kama kawaida, hayumbishwi na mtu yoyote.
Sasa kwamba ndugu mjini pagumu kwa sasa hivi, kwa sababu kwamba umeona sasa kwamba yani acha tu. Mwingine sasa kwamba hongera sana ila utuheshimu wa Tanzania tafadhali. Sawa.
Usije kaenda tena siku moja unaingia live unaanza kuwaponda Watanzania, si inakuwa sio poa. Kwa hiyo kidogo waheshimu, wape heshima.
Wape heshima yao.
Kabisa.
Ni baadhi bwana.
Watu wanamchana, ni mtu hawataki kuonekana wanyonge, nitakuwa mwambie ukweli.
Kwamba hongera sana ila utuheshimu.
Utuheshimu wa Tanzania.
Yes, anawachanaga wale watu ambao wananani.
Sasa ndio Watanzania wote hao wanaoachana ni Watanzania. Yaani maana yake waheshimu wa Tanzania. Kwa hata kama wamekofishana lakini mheshimu yule Mtanzania ndio kofishana naye.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.